Kwenye jamii zetu tunazokaa kuna uongozi, kuna mwenyekiti wa chama, kuna mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kuna mwenyekiti wa taasisi fulani, si ndio? Kuna mwenyekiti wa maeneo mengi. Sasa nataka uone hii picha. Huyu hapa ni mwenyekiti, mathalan tuchukulie kwamba ni mwenyekiti wa vijana, si ndio? Tunataka kuona kupitia yeye wenyeviti wengine wanazaliwa hapa. Amina. Bwana asifiwe. Tunataka kuona wenyekiti wengine wanazaliwa hapa. Yeye yamkini hatakaa kwenye hii nafasi miaka yote. Yamkini yuko hapa kanisani kwa muda mfupi ambao Bwana ameuamuru awepo, si ndio? Lakini kuna nafasi nyingine yamkini anaweza hata akapata uhamisho au Bwana akamvuna, yote yapo, si ndio? Anapoondoka hii nafasi, kuna mtu anakuja kukaa au tunakosa mtu kwa sababu yeye hakufanya vizuri? Sijui mnanielewa watu wa Mungu. Huyu hapa ni katibu kwenye idara yoyote ile. Tunategemea makatibu wengine wazaliwe hapa. Amen. Na hao makatibu hawataenda mbali na uongozi wa huyu kama mwanzilishi. Aliyoyafanya huyu watakuja waendeleze hawa huku. Hata baada ya yeye kuondoka, kuna katibu mwingine atasimama kwa picha ya huyu hapa. Amen. Huyu hapa ni mtunza fedha kwenye idara yoyote ile, iwe ni serikalini, iwe ni wapi. Tunategemea mtu huyu akiwa mwadilifu kwenye hii eneo lake, atapatikana makatibu wengine wazalendo na wenye moyo wa kazi kupitia yeye, na hawataongoza mbali na yeye, hata baada yake wataongoza kwa sababu yeye ni role model. Sasa piga picha, shida inakuja, huyu mtunza fedha awe mwizi, watazaliwa wezi wengine. Nanielewa eh? Tuko pamoja watu wa Mungu? Huyu kama hatataka kuwa mwadilifu wa mali za umma, uwe na uhakika hata wanaokuja ni wezi. Sawa? Misingi ikiharibika mwenye yake anafanya nini? Tayari imeshaharibika misingi. Unadhani tunaponea wapi wapendwa wangu? Ishi kwa tahadhari kubwa, ukijua wewe ni mtangulizi wa kizazi kinachokuja. Mungu atuhurumie. Huyu katibu huyu kama hataishi kwenye misingi, kwenye utaratibu unaopaswa yeye kama katibu, tuwe na uhakika tuna makatibu wabovu wanaofuata nyuma yake. Hali kadhalika kwa mwenyekiti. Kwa kila mtu lazima anaangaliwa, na mbaya zaidi huangaliwi na wafamilia yako tu, unaangaliwa mpaka na wajamii yako. Unaweza usiharibu wa kwako, lakini ukaharibu wa jirani yako. Sijui mnanielewa? Leo watoto wetu wengi wameharibiwa na makundi. Majumbani wanatoka wakiwa ni watoto wa watumishi kabisa. Mtoto anamfundisha, mwanangu usile bila kuomba, mwanangu hivi, anayokutana nayo sasa kule akitoka anakuja kutamaki, mtoto alishaharibika. Ukiulizwa hata majibu huna. Mbona mimi kwangu jamani ilikuwa hivi, nina utaratibu huu, lakini leo mbona imekuwa hivi? Jamii iliyomzunguka imemfundisha,